Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa namna anavyotupenda na kutujali na hatimaye ametupatia saa mwingine tena kuja miguuni pake, jina lake litukuzwe sana. Karibuni, leo ikiwa ni Oktoba 14, somo letu lina kichwa kinachosema kumbuka, kumbuka. Basi tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa wakati na kwa saa mwingine tena uliotupatia kuja kujifunza ukuu na uweza wako. Hivyo sasa nakusihi tupatie mafunuo mapya. Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Dhambi, uovu na makosa yetu tunaomba tusamehe. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu utatufundisha na kutufunulia mapya. Ni katika Yesu Kristo, amina. Somo letu linasema kumbuka. Limejengwa katika kitabu cha Yoshua ile sura ya 4. Anaweza kusema kusudi la mawe haya ni kuwa ishara. Mara kwa mara pamoja na neno la ajabu, na linaweza kuwa likirejelea kwenye matendo ya miujiza linalofanya na Mungu. Ukiangalia somo la jana ambalo tuliona jinsi Mungu alivyo ajabu na mkuu, tutakutana maelezo yaliyokuwa akimtukuza Mungu kama vile mapigo ya Misri. Linaweza pia kumaanisha alama au ishara, kama ishara ya nje ya ukweli wenye kina upitao ufahamu wa kibinadamu. Kwa mfano, upinde ni ishara ya agano. Damu kwenye miimo na ita za nyumba za Waisraeli inaitwa pia ishara. Na jambo muhimu zaidi, Sabato ni ishara ya uumbaji na ya kuwepo kwa Mungu kunaotakasa. Haya mawe yanatumika kama ishara ya jinsi ambavyo Mungu anatenda maajabu makubwa katika maisha ya watoto wake. Tunaona hawa Israeli walipokuwa wakivuka mto Yordani, Mungu aliwaambia wabebe yale mawe ikiwa ni ishara ya maajabu na uweza wake. Hapa ishara inafanya kazi kama ukumbusho, ukikumbusha kila kizazi kinachofuata juu ya muujiza wa kuvuka mto. Neno ukumbusho linatokana neno zakali, kukumbuka, likimaanisha zaidi ya kauli ya kutendwa ya kukumbuka kitu halisi. Uwekaji wa mawe ya ukumbusho na kaida zilizoleta maswali. Agano la Kale, baada ya kurudia miujiza tena na tena, Mungu anaweka mnara wa ukumbusho unaoamsha kumbukumbu ya matendo yake makuu na hivyo kuchochea majibu yenye maana. Kwa hiyo ishara hiyo ilipaswa iwe hapo milele, ikionyesha hitaji la kuendelea kudumisha muujiza huo wa Bwana kwenye kumbukumbu za watu wake bila kukoma. Kumbe tunaona jinsi ambavyo Mungu ameendelea kuwa kumbukumbu katika kila kizazi juu ya mambo aliyokuwa akiyatenda katika maisha yote ya watu wa hapa ambao amekuwa hapa duniani kuanzia kwa Waisraeli. Hata leo katika yale maisha bado Mungu anatutendea. Tutaangalia sana kwenye hili somo la leo kwamba je, ni kitu kipi ambacho kinanitofautisha mimi na Waisraeli? Je, na ni kitu kipi ambapo kinamfanya Mungu asijifunue kwangu kwa namna mbalimbali kama miujiza na mambo mengine? Swali lililotarajiwa la vizazi vilivyokuwa vije mbeleni ni swali muhimu kwa sababu limeundwa kwa namna binafsi. Ni nini maana yake mawe haya? Kila kizazi sharti kiweke ndani kabisa ya moyo na kuelewa maana ya mawe haya chenyewe. Kila mmoja binafsi, imani katika Mungu atendaye miujiza inaweza kudumishwa ikiwa tu kila kizazi kitadumu kugundua chenyewe umuhimu wa matendo makuu ya Yawe, yaani Mungu. Imani ya namna hiyo ilifanywa tofauti kubwa kati ya kuyaishi mapokeo yaliyojengwa katika Biblia na desturi tu. Dini iliyokufa ya kizazi kilichopo kilichonyimwa thamani na hari ya awali. Mwishoni, tunahitaji kufanya imani iliyojengwa kwenye Biblia kuwa yetu binafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji kufanya imani iliyojengwa kwenye Biblia kuwa yetu Binafsi. Ni lazima ile imani ambayo tumesikia Mungu akiwatendea watu wengine, akitenda mambo makubwa, akifanya hiki, akifanya hiki, akifanya hiki, hivyo vyote tunahitaji tuvichukue viwe vya kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia, hakuna hata mmoja, hasa wahenga wetu hawawezi kuamini kwa ajili yetu. Sikiliza ndugu yangu, kilichoshikilia au kinachomfanya Mungu asijifunue kwako kwa jinsi na kwa namna ya ajabu ni kwa sababu hauna imani thabiti kwake. Siku ukiweka imani thabiti kwa Mungu, utaona jinsi anavyojifunua, na lolote ambalo Mungu analitenda katika maisha yako ni kumbukumbu kwa kizazi kinachokuja. Hata tunaangalia Waisraeli, Mungu aliwatendea yale matendo makubwa ambayo Mungu alikuwa akiyatenda, leo yanatukumbusha jinsi na namna ambavyo Mungu wetu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa katika maisha yetu. Hivyo nikutie moyo, nikupongeze, usikate tamaa hata kama unaona mambo hayaeleweki, simama. Mungu atakufanyia jambo ambalo litakuwa ni kumbukumbu katika vizazi vijavyo. Kikubwa mkabidhi Mungu maisha yako, kikubwa mkabidhi yeye kila kitu, utaona matokeo makubwa. Tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako tukufu liinuliwe sana. Tunakushukuru sana kwa upendo wako katika maisha yetu, jina lako lihimidiwe mno. Asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kutufunulia mambo makubwa katika maisha yetu, jinsi unavyotamani kututendea mambo makubwa, jina lako lihimidiwe. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kusema nasi, ni katika Yesu Kristo, amina.